Penzi la Nandy pamoja na Billnass hakika ni kubwa kwelikweli. Tunafahamu wawili hao hivi sasa wapo ndani ya ndoa, yani Billnass ni mume na Nandy ni mke. Sasa kama tutakapopita kwenye ukurasa wa kwake, Billnass ameweka video akiwa yuko na Nandy na wanatokea kanisani. Sasa kuna ujumbe ambao Billnass amewasihi watu kupitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Wacha nikusomee kile ambacho Billnass amekiandika hapa. Haya ni maneno ambayo yanapatikana kwenye Biblia. Ameandika Warumi 12, afu akaweka emoji za Biblia hapo na kuendelea akisema, kwa hiyo ndugu zangu na wasihi kwa sababu ya huruma zake Mungu, jitoeni kwake muwe sadaka hai takatifu na inayompendeza Mungu, ambayo ndio ibada yenu ya kiroho. 2, msiige tabia na mienendo ya dunia hii, bali mbadilishwe nia zenu zikifanywa kuwa mpya, ili mpate kuwa na hakika ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayompendeza machoni pake na mkamilifu. Afu akamalizia emoji kama za kushukuru hivi. Na hayo ndio maneno ambayo Billnass ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wameshuka comment nyingi kweli kweli, lakini kizuri zaidi wawili hao wanatokea kanisani, yani Billnass hajamuacha kabisa mke wake. Hii ni baraka tosha kabisa, na huenda tukaona mengine mazuri zaidi kutoka kwa wawili hao. Kwa tunafahamu hivi sasa wamebahatika kupata mtoto, yani Nandy pamoja na Billnass wana mtoto baada ya ndoa yao, lakini Nandy pia kipindi kile cha ndoa alikuwa mjamzito. Sasa hizi ni baraka juu ya baraka. Bana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ndio tunapatikana kama Msasa Online. Na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.